Baada ya kufanya makubwa kwenye show ya Hot 97 Summer Jam kwa mwaka 2025 na kuseti rekodi ya kuwa Mwest Africa wa kwanza na Mtanzania wa kwanza kupanda kwenye stage hiyo, Diamond Platnumz amerudi London, Uingereza kwa ajili ya show nyingine kubwa na DJ AG, DJ ambaye huwa anawaalika wasanii tofauti tofauti maeneo ya wazi na kufanya nao show. Ameshapita pale Ciara, ameshapita Will Smith, ameshapita msanii kama vile Ed Sheeran, lakini pia kwa Afrika ameshapita watu kama vile kina Mr Flavour, alipita pale Burna Boy, amepita Wizkid na wengine, lakini sasa hivi ni time ya kwake Diamond Platnumz. Lakini pia tulizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz before hajapanda jukwaa la Hot 97 Summer Jam kwa mwaka 2025, namna ambavyo itamtengenezea njia au namna ambavyo itakuwa kwa upande wake na alivyoshuka kwenye stage, kuna vitu tofauti tofauti vimetokea, so tutavidiscuss hapa kupitia recap na SNS. Mimi Sadi TZ mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald, yuko pia Jacob kimuita German, huwa anapenda kweli kweli. So kwa pamoja tutazungumza kwa undani, na mtu akifanya mazuri lazima tumpe maua yake. Tunazungumza hapa kwenye recap, si ndio? Umepakua SnS Premium kule Playstore na App Store. Kama umepakua basi endelea kuenjoy. Kama hujapakua nenda kapakue na uweze kufurahi na kufahamu watu mbalimbali mashuhuri, lakini pia kuweza kufahamu simulizi mbalimbali na habari tofauti tofauti. Bana, mambo vipi?
Wo yeah.
Fresh.
Yeah, yo. Yini?
Sema mambo ya essential nini?
Unapenda?
Kubali.
Eh, hivi ni vitu nipendavyo.
Wanamuita Esco Donald. Tanga hiyo ilikuwa juzi jana.
Always nipo tu.
Always up. Safi sana bana, visa vizuri sana sana. Ukiingia YouTube ama hapo unapotazama kuna video ambayo utaona mambo ya ajabu mengi sana ambayo anafanya Esco. Chris yuko hapa, mambo ni aje?
Yo. Kama kawa, kama kawa.
Kama kawis.
Yep.
Tulizungumza mambo mengi sana before ya show ya Hot 97 Summer Jam kwa mwaka 2025. Kwa upande wa Diamond Platnumz, ndio tumezungumza vitu vingi sana. Tuanzie kwanza hapo before ya show ya leo. Mmeona kile ambacho amekifanya Diamond. Tukianza na Chris, show umeionaje na ni kitu gani labda kipya umekichukua pale kwa Diamond?
Show ni kali. Of course hata kama hatukuwepo tumeona clips kupitia mitandao na nini ya kile ambacho kilifanyika. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Diamond alijua opportunity aliyoipata, kwa sababu Summer Jam nilisema na nitasema tena kwamba ni tamasha kubwa ambalo pia limebeba historia kubwa pia nyuma yake, na unafahamu ni tamasha ambalo linatazamwa na watu wengi sana, mashabiki, wadau wa muziki. Kwa hiyo ilikuwa ni platform kubwa ya msanii kujiuza. Na Diamond baada ya kulifahamu hilo, unakumbuka alihojiwa na TMZ akasema kwamba budget tu ambayo ameitumia kufanya maandalizi yeye mwenyewe kupendeza, sijui crew yake kwa ajili ya hiyo show, sio chini ya, ni zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Sasa mtu kama anaweza kuriski hela yote hiyo, inakuonyesha kiasi gani kwamba jamaa alikuwa anataka kufanya kitu cha tofauti kwenye hii show. Na mara zote Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa hivyo, jambo lake lolote lile hataki kulifanya kwa udogo. Amekuwa anafanya vitu kwa ukubwa, ni kama underground, yani kama ana njaa, yani kama bado, yani ndo kama ameanza leo muziki, unanielewa vizuri. Na ndio maana hata kilichotokea baada ya pale, uzuri wa show ambayo inasifiwa sasa hivi, ukipita mtandaoni pia nimeona Hot 97 wenyewe pia wameshare clips nyingi za Diamond Platnumz. Wanasifia hii show kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo Diamond aliyafanya, dedication yeye mwenyewe ambayo yuko nayo kwenye kazi yake na vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona ni show moja kali sana kiukweli, na nafikiri katika list ya shows kubwa ambazo Diamond amewahi kuzifanya, achilia mbali ukubwa wa concert yenyewe, hii show pia inaweza ikaingia kwenye ile hii record. Imagine kuwaimbisha maelfu ya mashabiki ambao walikuwa wamekuja pale na nini, like ulikuwa unaangalia una feel proud kama East Africa, kama Mtanzania, kuona kwamba yo, this dude anatokea hapa nyumbani na sasa hivi yuko zake New York, I mean Marekani, New York anafanya balaa kama hili hapa. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kiukweli mimi binafsi nimefurahi kwa kile ambacho Diamond amekifanya, na imekuwa ni show ambayo imeacha historia kubwa sana. Nimeona kuna ile clip yake yuko na Ja Rule.
Oh yeah.
Yeah, watu wake anamwambia yo, kwa anamwambia Ja Rule, jamaa umeua show na nini. Like kupata hiyo feedback kutoka kwa mashabiki, wametumbuiza wasanii wengi pale.
Oh yeah.
Lakini kuona Diamond anapata hiyo feedback kwamba show ilikuwa ni noma, na hawa ni watu ambao walikuwa pale pale kuhudhuria ama kushuhudia show, inakupatia picha kwamba jamaa alifanya show moja kubwa sana. Kwa hiyo Yeah, shout out kwa Diamond, kiukweli ameweza kuiwakilisha East Africa na Tanzania.
Oh yeah, Esco, kwenye hili baada ya show ya Diamond, labda ni nini ambacho unatamani kuadd baada ya kupata zile clips na nini? Kuadd tofauti na alivyozungumza labda Chris, yani uko upande wako, unajua kuna ile umeona show alafu huyu jamaa anatokea nyumbani Tanzania, kuna vitu vingi labda show zake nyingi umeziona.
Nafikiri kwa asilimia kubwa ni kupongeza kwa kile ambacho kimefanyika. Show ilikuwa kali sana, na kama ulivyosikia maandalizi ya show kwa ujumla, milioni 600 anasema ameweka kwenye show yake, utegemee kupata show mbovu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa maandalizi yalikuwa ni mazuri. Mi nafikiri nafasi ilikuwa tunaitamani kupata kwenye majukwaa makubwa kama Summer Jam tumepata. Mtanzania amewakilisha pale na kwa kiasi tunaona kweli amefanya jambo jema sana, japo Chris anasema amewaimbisha, kawaimbisha watu kweli. Unajua maana kuwaimbisha watu,
Okay, no, unajua kuna Kiswahili labda unashindwa kuelewa. Kuwaimbisha sio lazima aimbe mistari yako. Ushaelewa? Ukiwapeleka kushoto kulia, kumuimbisha ni kama kumwamrisha mtu afanye kitu anachokitaka wewe.
Yaani kuimbisha ni kama kile ambacho Meek Mill alikifanya, umeona?
Unataka kuninyong'onyeza kuangalia.
Yaani Meek Mill alichokifanya kati alikuwa rap, watu wenyewe wanafanyaje?
Yeah. Okay, so ninachokisema ni
Kwa yeye labda kaambia ile kushoto kulia, washeni taa,
neno la kuimbisha kwa lugha nyingine.
hajawaimbisha.
Yani amefanya crowd control ambacho anakimaanisha Chris.
Amecontrol ile hadhira,
Sawa, labda nimetumia Kiswahili cha mtaani. Kwa mfano, wewe umeenda kumtongoza mtoto wa kike, unasemaje? Umefanyaje?
Umemtongoza?
Umemwimbisha.
namwimbisha.
Alikuwa anasikiliza maneno unayomwambia. Si ndio maana yake?
Kwa Diamond alikuwa anawatongoza.
Ulikuwa na maana hiyo.
Ndio najaribu kurelate hiyo kauli na kile ambacho kakifanya Diamond.
Yeah, okay.
Sasa sijamaanisha kwa sababu I'm pretty sure 80% labda walikuwa wazijui nyimbo zake kwenye ile crowd. Maybe kuna wa East Africa ambao walikuwepo na nini, lakini at some point zile kelele za kushoto kulia kushoto kulia, kwangu mimi ni ndio maana nimesema alikuwa aliwaimbisha.
Yeah, ni nzuri.
Yes.
Na uzuri wa wenzetu bwana, hata ukipanda wewe Chris ni msanii uko jukwani pale, ukiwaambia mikono juu watu wataweka, ukiwaambia kushoto kulia watu mimi na Rayvanny unakumbuka na Nora Fatehi.
Yeah. Ah, no, sio rahisi. Sio rahisi.
Yeah.
No, sio na Nora. Hiyo ilikuwa na
Nani Maluma.
Maluma? Ni Maluma, sio Nora Fatehi.
No, sio Nora.
Maluma basi.
Hata Nora pia bana.
Nora pia alivaa yeye.
No, hiyo anaizungumzia naijua, ni ile clip maarufu sana ile wazungu wengi na sio hata Maluma. Yule jamaa wapi bwana? Ah, nchi gani ile? Sio hata Maluma.
Ni nchi fulani hivi
Yes, huyo mchizi amefanya naye kazi pia. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri alifanikiwa kucheza na hadhira ile, watu wakawasha taa kulia kushoto. Kiukweli tumpongeze. Yeah, ni hatua nzuri. Yeah.
Na kila baada ya ngoma pale papo unashangaa makofi mengi sana, si ndio? Kwako Giant.
Ni historia. Unajua ningesema ni ameandika rekodi, rekodi huwa zinavunjwa.
Yeah.
Alichokifanya ni historia ambayo msanii yote anaweza kuja kuifanya kwa wakati wake. Unajua mwanzo tulikuwa wanasema oh, why Bien amefanyiwa interview na ni Power 105 kwenye ile session ya Breakfast Club, wakasema kwa nini asingekuwa Diamond Platnumz, mengi ambayo alizungumzwa, lakini unakuja kugundua kwamba huu muziki una uwanda mpana sana, kila mmoja na ana sehemu yake ambayo anaweza kufanya makubwa na kuongeza hadhi kwenye kazi yake. Na washiriki wa Summer Jam ni moja jibu tosha kuwa ni msanii ambaye alikuwa walimselect msanii sahihi kwa wakati huu, kwa sasa hivi, and katika muda ambao ameweza kupewa nafasi ya kutumbuiza, ameweza kuzitumia vizuri dakika zake na selection ya nyimbo ambazo alitumbuiza, lakini pia namna ambavyo alijipanga. Unajua, ili Summer Jam tumekuwa tukisema siku zote ni tamasha la muziki wa hip hop, na wasanii wachache ambao ukiona ni baadhi ya wanafanya maadhi mengine ya kimuziki wakipewa nafasi, na wamekuja kuliweka ili baada ya kuwa wanachukua baadhi ya wasanii kutokea Afrika na nje ya Marekani pia kidogo, unakuwa na sounds za tofauti kuweza kuongeza ladha. So niseme tu ni moja ya ukurasa mzuri sana ambao Diamond Platnumz ameweza kufungua. Ukiangalia namna ambavyo aliweza kumanage. Unajua mtu kama Diamond kwa sasa hivi anachokifanya kikubwa, akifanya tukio fulani nje ya Afrika, unajua anafanya kwa ajili ya audience ambao wako pale na anafanya kwa ajili ya audience ambao tupo huku tunamtazamia nini ambacho anakifanya.
Africa.
Je, anatuwakilisha vizuri?
Oh yeah.
So ukiangalia kile ambacho amekiconnect na mashabiki wa Marekani kwenye sehemu husika ambapo tukio lilikuwa linafanyika ama performance ilikuwa inahusu, amefanya kwa ukubwa, lakini pia hata sisi watazamaji, kwa sababu siku zote mitandao ya kijamii imetuconnect sana sehemu yote. Kama una maarufu hasa upande wa muziki, Kama ni swala la performance ama kitu chochote ambacho tutakifahamu tu, yani tutakifahamu tu.
Oh yeah.
And that's why hata unaona pia ukiachana na baadhi ya watu kuweza kureact moja kwa moja, hasa watu maarufu kama kina Ja Rule na wengine kwa performance yake, hatujaona yale mapungufu kwa watu wengi sana kuyazungumzia all this and that, labda siku kwa nini ingekuwa hivi na hivi. Dancers wameifanya kazi yao kwa ukubwa. Ukiangalia asilimia kubwa pia nimeona dancers wengi ni wageni pale, lakini angalia namna ambavyo tayari wamekwisha kublend, yani kuna chemistry kati ya msanii na dancers.
Wageni.
Angalia energy aliyokuwa nayo kutoka huku kwenda huku, lakini namna ambavyo alikuwa anajua nini ambacho anakifanya na ni sehemu gani kwa wakati gani, so ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah, big shout out to Diamond Platnumz, anaendelea kuipeperusha bendera. Kuna moja kati ya mjadala uliibuka ambapo Baba Levo aliweka kwenye page yake ya Instagram kwamba amewaadabisha Ayra Starr pamoja na Asake. Unajua kwenye hiyo show kutoka Afrika alikuwepo Ayra Starr, akawa Asake, Diamond Platnumz, ndio vile vipande vipande tumeviona. Naweza tukazungumza kwa namna hiyo ama inakuwa namna gani na hii tukileta kwa upande wa mashabiki na reaction zao.
Unajua Baba Levo sio mtu wa kumsikiliza wala sio mtu wa kumchukulia serious sana kitu anachokiongea. Baba Levo haongei kama mtu fundi wa mziki, labda anaongea kumpamba bosi wake.
Kwa hiyo kama chawa
Muda mwingine kama chawa, kwa muda mwingine ni chawa, yes.
Ni chawa, sio kama chawa.
Muda mwingine sio kile anachokiongea ni kitu serious. Tuseme tu Diamond kafanya show nzuri, lakini kusema yeye kwa nafasi yake kawadabisha kina Ayra Starr.
kwa nafasi yake.
Unamzungumzia Ayra Starr ambaye yule ana worldwide hit single, umeelewa? Yaani kwamba ana ngoma ambazo akiimba leo kuna watu wanaimba naye neno kwa neno na walikuwa pale kwenye Summer Jam. Kitu ambacho bado Diamond hajafanikiwa kukipata hicho. Koma Sava ni ngoma kubwa imefanya vizuri, lakini huwezi ukasema eti dunia nzima unaweza ukaenda leo ukatumbuiza Marekani leo kwenye show watu wakaimba na wewe, no, sio rahisi. Lakini ukiangalia show ya Ayra Starr amewaimbisha mashabiki au vipi? Na baadhi ya mashabiki wengi walikuwa wanazifahamu ngoma zake, wameimba naye na vitu vingine. So kwa mtu kama Baba Levo usimchukulie serious sana anavyoongea kitu kama hicho, kwa sababu atafanya lolote kumsifia boss. Nimeona na post pia akaongezewa mshahara. Sasa mtu anayeongezewa mshahara unakaa unamsikiliza kweli?
Hapo kitu kingine, tusipende kufanya comparison kwenye hizi mambo. Kila mmoja anapokuwa kwenye jukwaa kubwa ambalo si la kwake, kuna namna ambavyo mtu amejipanga kwa selection ya kazi, lakini ni wasanii ambao ni tofauti kabisa. Yaani ukimwangalia Asake, ukimwangalia Ayra Starr, ukimwangalia Diamond Platnumz, kila mmoja kitu ambacho ameweza kukifanya ni cha tofauti sana. Yaani niseme ni ladha mbalimbali ambazo mashabiki wameweza kuzi experience. Ukiachana ule ushabiki, huwezi ukasema kwamba nani alikuwa ni bora zaidi ya nani. Wewe angalia kazi za kimuziki ambazo Diamond kazifanya, katumbuiza, angalia selection ya Asake na set yake, namna ambavyo ameweza kuperform. Unajua performance si tu kutumia labda background ama live band. Angalia namna ambavyo una treat jukwaa, uwezo wako wa kuproject sauti, uwezo wako, reaction ya mashabiki kwa kile ambacho unakuwa unakideliver. Totally different. Uwezo ukasema kwamba eti Diamond Platnumz sijui kawadabisha nani na nani. Kwa nini hajasema, hajawataja wasanii wengine wakubwa ambao waliweza kuhusu kwa Marekani moja kwa moja?
Kina Mimi
Kwamba yeye, kwa sababu kuna wasanii wengine wakubwa ambao walikuwa kawataja wasanii wa Afrika ambao walihusu kwenye tamasha husika. Lakini kuna wasanii wengi ambao waliweza kuhusu pale, na kibaya ni kwamba hatujawazingatia zaidi kama ambavyo tumeweza kuwazingatia wa Afrika. But mimi ambacho nina kiangalia ni kwamba kila mmoja ameweza kuplay part yake vile ambavyo
inatakiwa.
Neno la msingi, unajua huu ni muda wa kupongeza kile ambacho msanii wetu amekifanya, sio muda wa kuanza kulinganisha na show za wasanii wengine ambavyo wao wamefanya, kwa sababu ukija kiuhalisia kuchambua show ya msanii wetu utagundua kwa asilimia kubwa hakuna kipya ambacho kimefanyika.
iko hivyo.
Yaani kwa asilimia kubwa kwenye show hakuna kipya, hakuna kipya mmekiona, hakuna kipya ambacho labda kimeshangaza.
Yeah. No.
Wow, unajua zile
Unaona hata mlivyokuwa mnasemea sijui milioni 600, ngoja na mimi nisemee hilo. Unaona sijui hizo milioni mia. Anyway, yeye unakubali kutokana na mtengo wa branding, lakini kiukweli kabisa
Kwa mimi.
yani hao
unaona kwa nini kwanza akasema hivyo? Amesema kwenye chombo kikubwa sio TMZ, kwa sababu alijua hii habari itatembea na nini, tension itakuwa ni kubwa. Msanii gani kutokea Africa, East Africa, bwana anatumia kiasi kikubwa sana cha fedha, tufuatie kazi zake, mtu mfuatie na nini? Unaona kabisa sawa, hizi ni sehemu tu za strategy za msanii husika, lakini kiuhalisia ukiangalia stage ilikuwa ni ile ile, haijabadilika kusema kwamba si kuna labda kuna maji yalitokea, kuna
yani
Labda swali, unajua swali lililoulizwa Na majibu aliyotoa hakumaanisha tu hela ambayo imetumika kwenye stage.
stage labda sio hivyo. Na mimi ndo nachokisema.
Alimaanisha kuanzia mavazi ambayo amevaa kwenye everything, kwa sababu yeye mwandishi akawa anamuuliza, naona umebeba brands tupo hapo.
Hata kama kwenye mavazi hata milioni 200 zinafika. Ndo nakwambiaje?
So in total how much, unaelewa? Kwa anyway, inaweza sifike huko, lakini sio hela ndogo.
Haifiki.
Haifiki.
Hii sawa, yani sio ya ndogo ukicount namba ya dancers.
Yeah.
Haifiki.
Milioni 6, milioni 600.
Haifiki bwana.
Kwa nini Esco wewe na nini?
Haifiki.
Haifiki, haifikaje?
Haifiki, yani kiuhalisia usipagane na hizi numbers babu.
Wewe, we don't know alinunua nini Diamond.
Usipagane.
Tamani tupate nyinyi.
Hatujui alinunua nini. Ushaelewa?
Yaani kwamba unajua,
Sikasema kwa ajili ya performance ya hata kama.
Kwenye zile bags.
yaani unajua vitu vyenye thamani kwa macho ukiviona, sasa hii kitu bwana kina thamani.
I'm telling you. Yani tusipagane.
Mungu tu mzee.
Wale dancers wote labda
Hajaongeza cheni.
Eh?
Hata kama.
Sasa hizi kitu zile zile tu.
Yani hata kama unaweza ukasema hapo Diamond ni mfanyabiashara, yeye ni boss, unafahamu kabisa hizi moves ambazo zinakuwa.
Hata amoza ni cha maana.
Tuseme tu akasema hizo numbers kwa ajili ya na mambo mengine na
Kwa hiyo tuseme sawa, yeah.
au wale dancers kuwavalisha nini wale wa
tunakubaliana nao.
Milioni 600 unajua mzee wangu?
Kwa hiyo unataka kukubaliana nayo kabisa
yani ndo nauliza ili sasa
Ah, wewe usisema
Ile video ya Komasava yenyewe kila kitu.
Milioni 300.
Milioni 500 sijui sema.
300.
300 video Komasava yenyewe kama sio 500.
Yeah. Sasa 300. 300 alisema.
Haya, video lenyewe lile.
lazima upagane
Na kila nchi imefanyika nini, wewe shoto jukwani mwanangu, mavazi ya blue tu yale.
ya mavazi ya blue ya.
Unajua kuna
Na stage, unajua kuna zile shows waga tunaona kwa mfano za tuzo fulani zinafanyika, seti zinakuwa tofauti tofauti. Unaona?
Yani kuna namna.
Okay, unaona kama Super Bowl unasikia msanii labda kuna kiasi fulani ambacho kilitengwa cha budget, yeye kaingia mfukoni labda katumia dola milioni 1 ambazo zinaenda mpaka bio kuna nini kwa ajili ya yani kuongeza vitu fulani ambavyo unavihitaji. Man, tamasha ambalo ni wewe una session yako una perform sio kazi tatu sio nne, alafu niambie kwenye hiyo set kuna vitu fulani wewe umevitaka na nini na nini, umeweka kwa ajili yako, umeweka nguvu na nini.
Yeah.
labda alimaanisha kila kitu, kuisafisha crew yake na nini, yani maisha yake yote aliyoishi US,
kutoka Bongo
Unawezaje Chris, unawezaje kulipwa kiasi
trip nzima. Labda najaribu kuelewa.
Lakini
budget yako utalipwa kiasi fulani?
unajua hii tour yake hii kalipwa tangu mwaka jana kalipwa.
Ngoja, unataka kuniambia kwamba alilipwa zaidi ya hicho kiasi kwanza?
Inawezekana akakusanya 2 1.5 labda.
Wasikia? Hii wasikia
B.
Tungejua.
hii tour yake hii ya huku nje amelipwa tangu mwaka jana na mtu ambaye amenaniwa.
Yeah.
Sasa nimesahau jamaa anaitwaje wale. Walimpa bi kama ngapi hivi?
Kwa alikuwa anadaiwa.
Yaani tayari alishafanyaje? Alishalipwa.
Bana
Kila kitu tu hiyo tour yake nini, yani hivyo yani. Kwa hiyo kama ukisema kwa kusafirisha si nini kwa milioni, sijajui, umeona, sijajua. Ila kwa kuongezea hapo nimalizie maeneo, point yangu ni kwamba
kabisa.
hakuna haja ya kupambanisha show, umeona, kwa sababu pale hakuna kipi ambacho msanii kafanya ambacho cha kushangaza sana.
Sure.
Baba Levo ambiwe sasa
Show ilikuwa ni kali kabisa, kila kitu kimeenda vizuri, lakini si vyema kuanza
Fanya comparison
walinganisha
Unajua kwa kutoka Baba Levo, kwa watu ambao labda hawamjui wanaweza kuwa wanamchukulia serious, lakini inabidi naye ajifunze, aache kuropoka ropoka. Kuna vitu vingine anafikiri anamtengenezea bosi wake, kumbe anazidi kumharibia. Kwanza kumlinganisha Diamond na hao kina Shake, sijui kina Ayra Starr, ni kumtengenezea chuki zisizokuwa na lazima.
Ayra Starr
Unajua caption yake tu kwa sababu ndio hivyo, si wa Nigeria kama wanamfollow basi najua ni wachache sana. Lakini angekuwa ni mtu ambaye anabeba kwa serious, kile alichokiandika unafikiri kinamjengea picha gani Diamond Nigeria?
nda
Umeelewa? Na wale jamaa unawajua ukija kwenye masuala ya watu wao na social media. Kwa hiyo sometimes kuwa chawa ndio yale Sugu alisema kwamba unamsifia bosi wako mpaka bosi mwenyewe anaona vipi?
Huyu bwana
Mbona
Mbona sijafanya hivi?
anapitiliza huyu.
mbona kama imezidi.
mbona unaharibu? Unakuwa mpambe wa bosi mpaka unaharibu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakifanya Baba Levo.
Nirudi kule kwa Jacob, tuanzie kule kwa Janman. Diamond Platnumz amekutana na Ja Rule. Tumeona namna ambavyo timu ya Ja Rule pale, hata meneja wake anamwambia bana, huyu ndio ule msanii nilikwambia ameua kwenye stage. Sasa kuna mawazo tu yakawa yanakuja kichwani na baadhi ya comment nimeziona. Umeona kwa Ja Rule kwa sasa hivi alivyo ni tofauti na nyuma. Umeona ma nomination yale ya Grammy na nini. Vipi ikitokea labda makubaliano ama ule ukaribu Diamond akafanya kazi na Ja Rule, impact yake itakuwa kubwa kama Ja Rule wa nyuma au itakuwa ya kawaida tu? Kwa sababu kuna baadhi ya watu naona comment zao wanachukulia kama huyu jamaa mbona alishaishi.
Unajua kwa msanii siku zote waga tunasema kufahamiana na msanii fulani ama msanii fulani kuonesha na ukubali. Kufanya naye kazi ni kitu kingine, lakini kuwa na ukaribu naye pia ni kitu kingine. Yaani ambacho ina play tu part moja. Impact ya Diamond Platnumz kuwa appreciated na Ja Rule kwenye kazi zake za kimuziki ama performance kama hivi inazidi kuongeza kitu kwenye muziki wake, kwamba maybe kuna muda anaweza kuhitaji kitu fulani kupitia yeye akakipata, lakini sidhani kama kuna uharaka wa kusema kwamba Kuna umuhimu wao kuweza kufanya kazi. Unajua mpaka kuamua kuchukua selection ya msanii fulani kumshirikisha, si kwa ajili ya wewe labda kumbeba kutokana na nguvu yako ulionao, lakini unafahamu kabisa ukimshirikisha anaweza kuwa na impact gani kwenye kazi. Ja Rule sawa, ni legend kwenye muziki wa rap, lakini hajawa na wakati mzuri katika miaka hivi karibuni. So kwa Diamond kufanya naye kazi inaweza toka ikaongeza kitu kwamba okay, Diamond Platnumz kwenye portfolio ya muziki wake akafanya kazi na Ja Rule, lakini haitakuwa na ile kwamba kuna marriage unless kama wote watengeneze kitu fulani hivi ambacho kwa Ja Rule inaweza ikawa ni comeback akitokea amefanya vizuri zaidi kwenye kazi husika na kadhalika, lakini siipi nafasi hiyo sana. Lakini ninachokubaliana na wengi ni kwamba inaweza ikawa ni kama sehemu ya daraja tu, yaani kwamba okay, mimi sasa hivi nafahamiana na Ja Rule, kuna kitu fulani nakihitaji, maybe ni idea au kazi fulani ya muziki, nataka nikutane na producer fulani na nini na nini. Kuna mambo fulani ambayo kwenye urafiki wa wasanii yamekuwa na impact zaidi kuliko kwamba tufanye kazi, kwa sababu ukiingia kwenye kazi means ni biashara, itabidi umlipe, ufanyeje, mweke nguvu kwenye promotion na nini. Lakini kwa nini kwenye upande mwingine ukimtumia inaweza kuwa na impact kubwa zaidi kwa kufanikishia masuala mengi tu ambayo wewe ungefanya mwenyewe, ungetumia nguvu kubwa na hata pesa na muda kidogo, tofauti na hivi ambavyo kwa sasa hivi kutokana tu na kufahamiana kwake angeweza kumtumia vizuri. So upande wa kazi inawezekana, lakini sasa kwa wakati gani na kuna impact gani ikitokea amefanya kazi, lakini mimi siipi nafasi.
Nafikiri sio wakati sahihi wa sasa hivi kufanya kazi na Ja Rule.
Oh, yeah.
Umeona, kuna unajua wengi wanatamani kuona sasa hivi kuna kolabo fulani hivi Diamond anapata na wasanii fulani hivi ili kuweza kusogea.
Yeah.
Ushafanya Rick Ross, nio ushafanya naye, unaelewa Jason, umeona Marion tayari yao kushapiga piga nao.
Omarion.
Kwa hiyo kuna aina ya watu inabidi afanye nao kwa sasa hivi ili kuwapa kusogea zaidi mbele.
Au Davido wa connect dot pale, maana kuna comment niliona na mimi nikawa nawaza kwamba Diamond yuko London by the way, kuonekana kwenye show ya Chris Brown kwenda kujifunza kuangalia vitu, ukaribu wake na Davido ambaye ana kazi zaidi ya nne na Chris, na vile backstage na nini, watu wanasema kama vipi kama wakikunjuliana vizuri kabisa, kwa sababu Chris Brown pia anamfahamu Diamond kwenye challenge ya Komasava alifanya, so mpaka unafanya challenge ya mtu ina maana kuna namna unamfahamu, aanze kuzitafuta collab kama hizo. Sasa ndo Esco namaanisha hivyo, tofauti na hii ya kina Ja Rule.
Nafikiri wasanii kama hao kuna namna ya wasanii inabidi tuangalie zaidi. Hawa kina Ja Rule, hawa Gary Chiwani hao.
Unajua anachosema
Bila nani?
Chiwani.
Ja Rule sasa hivi kufanya kazi na Diamond, yeye ndo anakuwa ananufaika zaidi kuliko Diamond, kwa sababu
Eh bana.
Yeah.
I believe kwa hii generation ya sasa hivi ya Afrika, watoto hawa Gen Z, watoto 2000, hakuna anayemjua Ja Rule.
Hakuna anayemjua yule.
Yaani ni wachache sana, na hao ndo walaji wakubwa wa muziki wa sasa hivi, ndo hao wanajaza mastadium, ndo hao wanakwenda kwenye shows na vitu vingine. Kwa leo hii kusema ufanye kazi na Ja Rule, unaona kabisa Diamond ambaye kwanza anapendwa na hawa Gen Z generation ya sasa hivi, itamfanya yeye amuintroduce Ja Rule kwenye hii generation. Umenifahamu vizuri? Tofauti na Ja Rule kusema anaweza akaongeza kitu kwake, kama alivyosema Giant, kitakachoongezeka labda tu ni ile heshima kwamba okay, nimefanya kazi na mkongwe, so maybe baadaye huko inavyokuja kusoma historia ya Diamond, watu waliofanya nao kazi, yupo Ja Rule pale. Hiyo sasa hiyo unakuta ni indirect impact, lakini hawezi Ja Rule hawezi kumpatia, I mean, collab ya Diamond na Ja Rule haiwezi kuwa na direct impact kwa Diamond Platnumz, zaidi ya yeye kumnufaisha Ja Rule, of which kama ikitokea wamefanya kazi ikawa ni hit song, itamrudisha Ja Rule kwenye ramani maybe wa baadhi ya mashabiki huko Afrika ambao walikuwa wamfahamu, ambako Diamond pia anasikilizwa sana, watamfahamu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo I don't think kama ni right move kwa Diamond sasa hivi kuanza kufikiria na jamii ya watu kama kina Ja Rule kufanya nao kazi. Kuna huyo, kuna mtu kama Fat Joe. Anyway, Fat Joe he's so big, lakini
Yule hamna. Au piga chini.
Hata Snoop mwangu
Hamna.
Snoop Dogg, umeelewa?
Yaani huwezi kwenda.
Ni wakubwa, wana heshima, lakini eti huwezi ukasema ile collab kwamba yani impact ya ile tofauti na leo ukisema ufanye kazi na mtu kama Chris Brown.
Au The Weeknd.
Umeelewa?
au Sheeran.
Nani Busta Rhymes alisema yule ndo Michael Jackson wa Afrika, alimuita Diamond.
Diamond, of course, wengi wamekuwa wanamuita hivyo.
Kwa watu kama hao kina Busta nini?
Yani hao waisha master.
Unajua kolabo, angalia pia na aina ya msanii na aina pia hata ya muziki ambao msanii anafanya.
Basta mwenyewe kabasta.
Yeah.
Hata ni rap, aina yake ya kurap. Umesikia aina ya Ja Rule anavyo rap kwenye kolabo na Simba, ushe kuwaza itakuwaje humu ndani. Umeona, unapata ni kuna aina ya wasanii ambao inabidi Ufanye nao,
Watu ambao Diamond sasa hivi wakiwapata wanaweza wakampeleka mbali.
Kombo nzuri.
Of course Jason umeona kwenye nani ilivyokuwa kwenye safari.
Kwa
Aina ya watu kama wale. Ampate Chris Brown, labda Ed Sheeran, The Weeknd.
No, The Weeknd.
The Weeknd ina noma kabisa kwenye manamba za tupiga namba za kutosha.
Yeah.
hatari, hatari.
Jiko.
J. Cole. J. Cole.
Jeko sawa.
J. Cole sawa. Sawa, sawa. J. Cole bado unajua katika rappers ambao sasa hivi wanazungumza duniani. Utamtaja Kendrick, Drake na J. Cole, au sio?
Jeko, yeah, bado yuko relevant.
Au ndio big 3 au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo ni sawa kwa J. Cole.
Faida pale.
Ingawa J. Cole ni conscious sana. Ila unaona yes, itamsaidia Diamond pia kwa
Misingi sana.
Yule ni PQ wa Marekani yule.
sababu elewa vizuri.
Bali misingi. Yaani anaweza kufanya kazi alafu akaacha.
PQ wa Marekani yule.
Yeah.
Yeah, Ja Rule ni Rich One wa Marekani.
Eh?
Ja Rule, Rich One.
Rich ndo nani?
Wale timkeno halisi wale. Rich One umjui Rich One?
Sasa waga kile jukwaa Juma Nature ilikuwa anapanda nayo. Jamaa ndo naimba kuliko Juma Nature.
Ndio unasema anemdanganya nature.
Huyo huyo ndo Rich One ndo Ja Rule.
Sure.
Oh yeah, sema by the way na furahi namna ambavyo Diamond akizungumza alisema kwamba yeye hawezi kujifungia kwenye room moja tu ya muziki wa Bongo Flava, anafanya muziki tofauti tofauti kwenye interview na TMZ, lakini pia ndo hapo akaongeza tena, ilikuwa ni interview na Hot 97 TMZ, lakini pia Hot 97 baada ya show.
TMC.
Alafu pia akaja akazungumza masuala ya kutoa album mpya. Utakumbuka Diamond Platnumz alitupa album ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2018, ilikuwa A Boy From Tandale, alafu akaja akatupa EP ya 4, First of All yenye ngoma 10, ilikuwa ni mwaka 2022. Ametangaza kuja na album mpya kwenye interview hiyo baada ya show ya Summer Jam. Kipindi kama hichi Diamond Platnumz kuzungumza kutoa album mpya, nadhani hii ni kauli nyingine tena inajirudia. Nimeona pia mashabiki kule SNS wanasema sasa kama aache kutuahidi kama afanye.
Unajua issue ya Diamond Platnumz kuzungumzia kuhusu album sio haijaanza leo. Ameshaahidi sana na album hazitoki. Nimesikia pia interview, katika interview alizofanya sehemu nyingine amesema kwamba amekuwa muoga sana kutoa album kwa sababu unaweza kushangaa umetoa album labda ngoma mbili tu ndo zimebasti, alafu nyingine zimekuwa hazijafanya vizuri.
Zimepotea.
So inakufanya discourage, umetumia nguvu kubwa sana alafu ndio hivyo. Kwa hiyo it's better yeye anaona kuwekeza nguvu kwenye ngoma chache ama ngoma moja ambayo na uhakika hii nikiipambania hii inaondoka, unaendelea vizuri. So anyway, kwangu mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na hilo mpaka nitakavyoona siku ametangaza tarehe ya kutoka album, of which hata akitangaza pia nitasubiri kweli imetoka, ni asubuhi ni kwenye platform naiona.
Mara nyingi tu kama mara jana sasema mwezi Machi album inatoka mpaka vuu.
Ashawahi kutangaza. Yes. Mpaka tarehe na nini, lakini haijawahi kutoka. Kwa hiyo kwenye swala la album kidogo ameshatuahidi sana kama ilivyo kwenye ndoa.
Yeah, you see.
Yeah.
So nasubiri tu siku itakayotoka ndo nitaamini kwamba album imetoka.
Na vipi kwa upande wake hatuoni kama ni sio kitu kizuri kuahidi alafu haitokei?
Unajua mimi niliwahi kusema Diamond Platnumz ili akae kwenye meza moja na kina Davido, Wizkid na Burna Boy. Ukiachana na matamasha makubwa kuyafanya nje ya Afrika, album pia ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana. Yaani kwenye muziki wake katika era ya muziki wa sasa hivi ambao tunasema digital platforms zinazungumza ukubwa wa msanii in terms of numbers na records, ndio sehemu ambayo pia anapaswa kulipa kama sehemu ya deni, kwa sababu ukifanya comparison ya wasanii kama hawa albums ambazo wameziachia kwenye zaidi ya miaka hii mitatu minne hivi karibuni, ukija kwa upande wake unaweza ukaona kabisa kwamba ana kitu cha kutuprove ya kuwa nafasi ambayo anayo kama msanii namba moja labda kwa Afrika Mashariki, kwa upande wa album itakuwa na ujazo gani, itakuwa na collabs gani, itakuwa na sound gani, itafanya vipi vizuri kwenye soko la muziki kiulimwengu, na je, numbers zinatuaminisha kwamba huu ni msanii mkubwa kimataifa? Unaona, naizungumzia upande wa comparison ya nyimbo zaidi ya 5 mpaka 10. So sijaelewa ni kwa nini kumekuwa kuna ukakasi huu, ukiangalia kwa mazingira ya msanii ambaye ana studio, ana producer, ana producers, ni ana mazingira mazuri ya ukiachana yeye kuwa mwandishi, ana record kila muda, ana access ya kuwafikia wasanii wote ambao anahitaji kuweka kwenye album na nini.
Oh yeah.
Mara kadhaa tumekwisha kuambiwa album si ipo tayari, lakini kutokuiachia ni moja, naweza nikasema ni kama mwanya, kwa sababu nikisema ni pengo sijui kama naweza kuzibika, lakini kwenye muziki wake ni mwanya, kwa sababu ukiangalia A Boy From Tandale ukaja pia kwenye fua kidogo ilikuwa na ukubwa wake, lakini nataka nione album fulani hivi ambayo kwenye zile standard, yani kwamba huyu ni msanii mkubwa, itazungumza zaidi. Unajua album ni kitu kingine ukiachana hizi shows sijui nini, sijui naeleweka. Yeah.
Kwa hiyo atulie aje na album fulani noma sana.
Album ni kitu muhimu sana. Yaani katika kitu ambacho anadaiwa kwenye ukubwa wake ni album.
Album yeah, yani asiogope kutoa album kama Cardi B. Oh yeah. Sasa turudi anaifanya Diamond Platnumz. Hii ni anafanya na DJ AG kutokea pande za London. DJ AG online amekuwa na hii session ambayo anawaita wasanii sometimes tukizungumzia kama King's Cross, eneo la wazi pale watu wanaopita au wanaokuja kwenye eneo lile kukuona na kutangaza, mna show up pale na vitu vinakuwa vya tofauti tofauti. Kwa upande wa Afrika, Wizkid, Burna Boy, Major Lazer, Mr Flavour ameshapita pale na wengine, lakini Diamond Platnumz aenda kujoin pale. Ukija kwa huko nje kabisa ndo tunazungumza kina Ed Sheeran, tunazungumza kina Ciara, tunazungumza kina Will Smith, kina Central Cee, wote wamepita kwa huyu DJ wakifanya naye issue kama hizi. So ni mwendelezo wa vile vitu ambavyo tulitamani tuvione. Labda kuna nini ambacho unatarajia kwenye hiki kitu au labda unacho cha kuzungumzia?
Ni zile moves tu ambazo kama unavyosema tulikuwa tunataka kuziona zinatoka Diamond Platnumz. Kuonekana sana kwenye hizi platform kubwa za kimataifa inazidi kumtengenezea njia nzuri yeye mwenyewe kwa ile ndoto yake ya kutaka siku moja kuja kufanya bonge moja ya show kama kujaza O2 Arena ama whatever. Kuonwa na mashabiki wa nje ya mipaka Tanzania ya Afrika kwenye mambo kama haya kidogo inakuongezea kitu kwenye muziki wako. Kwa hiyo kwa mimi naona it's a huge thing, kitu kikubwa sana ambacho I believe hata, I mean, kitaweza kupush ama kuendelea kuiuza career yake duniani. Kwa hiyo yeah, let's just wait tuone kitakachotokea baada ya hiyo show, and then nafikiri tutakuwa na mengi zaidi ya kusema kutokea hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Esco.
Kamaliza Chris hapo.
Kwako mimi ni kitu kingine kabisa. Tukienda kule tunafunga na wana SNS waendelee kutupisha komenti zao hapo. Ni kitu gani ambacho kwa Diamond Platnumz sasa hivi, yani wewe kama wewe, yani ungepewa ushauri kwamba utamani kabisa akifanya?
Sitamani.
Yani kabisa baada ya hizi show na nini kuzungumza, yani unajua huu mwezi umekuwa mwezi mkubwa fulani wa matukio makubwa kimataifa kwa Diamond. Kitu gani unaona kabisa sasa Diamond ili jambo alifanya nyuma aache kabisa?
Yaani
Kitu gani kwa Diamond kama artist au msanii ambaye amefanya vitu vikubwa hapa kuanzia Royal Albert pale, si ndio? Ukija sijui Manchester, ameenda huko Scotland, ameenda kufanya show huko Summer Jam na tunaona vitu fulani makubwa. Yani wewe ni kitu gani kabisa kwa muziki wake utaki kabisa afanye? Nime notice kwa upande wa Janti amesema kwamba bana, tunamdai album aje na vitu vikubwa na kila kitu, si ndio? Ukija kwa upande wa Chris hapa alikuwa anasema kama msanii kuna vitu awe anawaambia hata machawa wake waache kabisa, vitampambanisha. Wewe kwako ni kitu gani utamani Diamond afanye?
oh, mimi nadhani kolabo ambazo zitakuwa zina faida kwake,
Za ndani za nje sasa?
hata za nje. Kwa ndani sio kitu kibaya, lakini kwa ndani labda sio sana kwa wasanii wachache, unajua, ila kwa nje, kwa mfano hiyo ya Ja Rule, watu kama hao, natamani isitokee baada ya hizi show zake, tour yake ya nje, umeona amepata kuonekana sana, kazi imekuwa ni kubwa sana kwa hizi wiki mbili tunaona. So najua baada ya hapa kuna kitu kitakuja, naweza akatoa album labda kama alivyosema, naweza akawa kuna collab inakuja, na sitamani kuona collab ya kawaida.
Oh yeah.
Sitamani kuona collab ya kawaida.
Okay, big shout out to everybody ambaye anaendelea kuifuatilia Simulizi na Sauti, lakini pia maoni yako kwa hichi ambacho tumekizungumza kwenye recap na SNS kwa siku ya leo. Ametisha sana pale Jacob Janman, ametisha Esco Donald, Chris Favors hapa ametisha kinoma noma. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Endelea ku download na kupakua kwa wingi kabisa SnS Premium huko App Store pamoja na Playstore, si ndio? Uweze kujipatia simulizi mbalimbali, hadithi, kufahamu watu mashuhuri, habari na mambo mengine mengi kweli kweli yanayokuwa kule. Hai,